Hapa uzito maonyesho haya, lakini pia jinsi gani tunatoa uzito kwa suala zima la mawasiliano kwa umma, elimu kwa umma, huduma kwa umma kuhusu kazi tunazofanya. Mashirika kama TANESCO, TPDC, EWURA, REA ni mashirika ambayo yanatoa huduma kwa umma. Kwa hiyo lazima yawasiliane na umma, yawepo, yafikiwe na umma na yawepo miongoni mwa wananchi kupokea maswali, kero na vitu kama hivyo. Sasa kwa ujumla mimi nafarijika sana, maana saa ingine inabidi ujifanyie tathmini mwenyewe, sio? Pamoja na yote mimi nafarijika sana na nafurahi sana kwa kazi nzuri inayofanywa na taasisi zilizo chini ya wizara yetu. Kwa mfano mmeona TANESCO hapa. Kwa hakika kabisa ni shirika linalobadilika. Namna hata lilivyojipanga. Maana kama bwana hata mashati yao sasa hivi yako tofauti kidogo. Na mambo mapya yanayofanyika kuboresha huduma. Mambo mapya yanayofanyika kuimarisha upatikanaji wa umeme, lakini vile vile kusambaza umeme nchi nzima. Mimi nafarijika na mwelekeo mpya wa shirika kwamba sio shirika tu la kiufundi au la kihandisi, bali ni shirika la huduma. Kwa hiyo mwelekeo nadhani mnauona wa kihuduma, na imani yetu ni kwamba mambo mazuri zaidi yanakuja. Katika miaka miwili mitatu ijayo, hili litakuwa shirika ambalo hutaweza kulitambua kabisa kwa ubora na viwango vya utoaji huduma. Safari tumeanza kuiona na naamini tutafika pazuri. Vile vile kwa TPDC tumepita, mmeona, kwa EWURA na REA vile vile. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba pale tunapotarajia na mwelekeo tuliotoa katika bajeti ya wizara yetu bungeni, ndio huo tunaenda nao, na imani yangu ni kwamba tutafika pazuri muda si mrefu. Tanzania ni mahala sahihi pa uwekezaji. Maana yake ni kwamba pana mazingira mazuri na wezeshi ya uwekezaji, ikiwemo huduma wezeshi za uwekezaji ambapo umeme na nishati ni mojawapo. Kwa hiyo upatikanaji wa nishati ya umeme ya uhakika ni kiwezeshi muhimu cha uwekezaji, na ndicho kinafanya kauli mbiu hii iwe sahihi kwamba Tanzania ni pahala sahihi pa uwekezaji. Sisi kama sekta, TANESCO kama shirika la huduma hiyo, tunafahamu wajibu huo, wajibu wa kujenga mazingira ambapo Tanzania inavutia kwa uwekezaji. Ni dhamana kubwa, tunaichukulia kwa uzito huo, na tunataka tuunge mkono jitihada za rais wetu anapoenda nchi mbalimbali duniani, anapoiuza Tanzania kama sehemu ya uwekezaji, basi sisi ambao tunaendesha taasisi zinazowezesha huduma ya uwekezaji, basi tuwe na sisi tuko tayari. Kwa utaona kwamba shirika kama TANESCO lina miradi mbalimbali ya kuongeza uzalishaji wa umeme ikiwemo mradi wa Julius Nyerere, miradi mbalimbali ya kuhakikisha umeme unapatikana kwa uhakika ikiwemo mradi wetu wa gridi imara, na miradi mbalimbali ya kusambaza na kusafirisha umeme nchi nzima ambayo inaendelea sasa. Kwa hiyo kazi tunazofanya kwa hakika kabisa zinasadifu kauli mbiu ya maonyesho haya.
Kwa maana bei ya umeme ni moja kati ya variables au vikokotoo ambavyo vitafanya uzalishaji bei yake iwe ya chini. Kama ulivyoona kwenye mabanda letu ulivyozunguka, kuna miradi mingi ya kuhakikisha tunazalisha umeme ambao utakuwa wa kutosha, lakini pia gharama zake za uzalishaji ziwe ni himilivu. Mradi wa kimkakati ni wa Mwalimu Nyerere ambao utakuwa unatumia maji, lakini kuna miradi ya gesi ambayo tunayo na banda kama la TPDC utaona mipango yao ya gesi. Hayo yote yatafanya tuwe na umeme wa kutosha, lakini wenye bei himilivu, na vile vile tuweze sasa tutakuwa washindani katika kanda hii katika uzalishaji. Lakini vile vile kuna miradi ya kuunga nchi yetu Na nchi ya Kenya na nchi ya Zambia, Mozambique na kadhalika. Na sisi tumejaliwa kuwa na gesi nyingi, kwa hiyo uwezo wa kuzalisha umeme utakuwa mkubwa. Kwa hiyo safari ni hatua, tumeanza hizi hatua ili huko mbeleni vile viunganishi, zile njia za kuunganisha nchi zitakapokamilika, tuwe na umeme mwingi pia wa kuweza kushirikiana na wenzetu katika kufanya trading au kuuziana umeme, kwamba wao wakipungukiwa au sisi tukipungukiwa. Kwa hiyo ukiwa na mwingi unakuwa wewe katika nafasi nzuri zaidi ya wewe kuweza kuuza. Kwa hiyo kama ulivyoona, lakini miradi ya umeme sio miradi kama kununua kitu dukani kesho unakuwa nacho, mathalan redio au kitu hivi. Ni miradi ambayo inahitaji muda. Muda mfupi kabisa wa mradi wa kuzalisha umeme ni miezi 24. Tena huo ni umeme wa nishati jadidifu kwa maana ya jua au upepo. Lakini unapokuja umeme wa maji unaanza miezi 36, 42 mpaka 60 ndio unaweza ukaweza kuzalisha. Kwa cha msingi ni kuwa na mipango na kufanya juhudi kuhakikisha ndani ya wakati huo mambo yanakamilika ili tuweze kuwa shindani katika kanda, nchi ifanikiwe na biashara zetu zifanikiwe, kwa sababu uzalishaji utakuwa umeme nafuu, na hapo ndio tutakuwa na uchumi imara zaidi. Uzalishaji unatokana na matumizi. Wewe ukiwasha air condition nyumbani unataka umeme zaidi, kwa hiyo sisi tutazalisha zaidi. Ukiwa umewasha kiwanda umeme zaidi, utazalisha zaidi. Kwa hiyo kwenye banda letu pale utaona sehemu ya grid control center inaonyesha uzalishaji kwa sasa. Utaona zile namba zinabadilika badilika, kwa maana huyu mtu mwingine kawasha air condition, mwingine kawasha friji, kiwanda kimezimwa na namna hivyo. Na vile vile uzalishaji, yani upatikanaji wa umeme unategemeana na vitu vitatu. Unategemeana na mahitaji, inategemeana na uzalishaji kwa maana ya aidha maji, gesi ambayo inatumika, na inategemeana na mitambo kuwa inafanya kazi yote. Kwa hiyo ukipita pale utaona hali ya mitambo, hali mitambo ya matengenezo, utaona mitambo ambayo inazalisha. Kwa hiyo unakuta ile namba inabadilika badilika, lakini kwa ujumla ikiwaka yote ni 1700. Lakini haiwezekani ikawaka yote kwa sababu mwingine kama gari unakuwa matengenezo na vitu kama hivyo.